Mnavyoona leo tulikuwa tuna operation maalum ya nyakua nyakua, ikiwa na afande wetu Afande Muslim, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania, ikiwa pamoja na mwanasheria mkuu wa kikosi cha usalama barabarani ASP Sokoni, ikiwa na RTO, ikiwa na DTO wa Kibaha, ikiwa na DTO wa Mlandege, ikiwa na DTO wa Chalinze, ikiwa na DTO wa Bagamoyo, ikiwa na DTO wa Kisarawe. Tumekamilika, tuko vizuri pamoja na askari wetu wa usalama barabarani. Tumekamata magari ya mwendo kasi, tumekamata magari ambayo yamezidisha abiria na magari mabovu. Labda niseme katika mkoa wangu wa Pwani, operesheni hii ni endelevu na hatutachoka, hatutalala wala hatutasinzia. Wale madereva waliokuwa wanajidanganya kwamba trafiki usiku wanalala wamepumzika, ni muda wa kutanua kufanya wanavyotaka, hiyo habari sasa imekwisha. Kama mnavyoona na vyeo vyetu, hao wote nafikiri mnaona mabega yao, na pale kwa afande wetu ndio imeenea mpaka ana bendi kidogo, lakini yuko hapa kutekeleza maelekezo ya sheria na sheria inataka nini. Operesheni hii ni endelevu na hatutalala, hatutachoka. Hata kama mimi nitakuwa sipo, atakayekuja ataendeleza na atakayekuja ataendeleza na atakayekuja ataendeleza. Katika hili nitamke wazi kabisa kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, hatutamuonea muhari mtu yoyote.
Wapiga picha, kuna kamera zetu huko, hata ungekuwa wapi, halafu zinatumwa kwa WhatsApp. Naona hapo tunakamata, ni ushahidi wa kutosha. Na mimi nasema kama kamanda wa kikosi cha usalama barabarani, nitapambana na hao watu, iwe usiku iwe mchana. Tumechoka. Nasikia leo gari linagongana na lori kwa sababu ya hii. Kwa mfano yeye alivyo overtake magari sita, magari saba pale. Lingekuwa linakuja lori kule mbele ingekuwaje? Angekwenda wapi? Si ni kuwatoa korongoni huko anawaangusha huko, au agongane uso kwa uso na Mimi ni kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania. Niko hapa usiku huu ni kufuatilia mienendo ya madereva ambao mchana wanafata sheria, lakini giza likiingia hawafati sheria, wanaendesha ovyo ovyo, wanaendesha kwa mwendo kasi, wana overtake bila kuchukua tahadhari. Matokeo yake ni ajali, ajali ambazo zimekuwa zikituua na wengine kutuacha majeruhi. Kwa hali hiyo sasa tumeamua kupambana na hawa madereva usiku na mchana. Huyu dereva wenu nani aniambia alikuwa na waendeshaji? Alikuwa anawaendesha vizuri au vibaya? Tuwe wa kweli, tuseme ukweli.